TFF tokea wakae pale, hizi faini walizopiga milioni 15, milioni 3, milioni 7, si milioni 8. Kuna kitu gani TFF wakatuonyesha sisi wa Tanzania kabisa zile hela walizopiga faini? Japo kuna sehemu wamejenga kademi ya hao kwa kutoa ghadhabu kwa hizi hela walizopiga yao faini. Wajenge japo sehemu tuone sisi wa Tanzania zile faini mnazopigwa wenyewe Simba na Yanga, African Sports, sijui Mtibwa, zile hela japo za adhabu tumejenga eneo hili hapa zile hela. Lakini ukitazama zile hela tatu tukauliza zinavyokwenda hatuzijui wa Tanzania. Halafu faini walizopiga ni nyingi zaidi. Halafu ukitizama ujio wa zile hela matumizi yake hatuzijui wa Tanzania. Je, zina ukakasi hapa tukitizama zaidi kwa sio wakereketo wa madau wa mpira. Watueleza nini hapa pale usomi kwetu, watuwekea kitu gani zaidi ya kukaa? Na tukizungumza zaidi wataona kama sasa pangetu wagasi kwenye kazi zao, hao leo wanajenga majumba yao. Watueleze moja kwa moja jinsi ilivyo.
Bwana, hilo swali kwa TFF.
Kwa TFF.
Unauliza kwamba
Sababu tokea anza kupiga faini mpaka leo hii sijaona mimi TFF akatuzungumzia bwana faini tunazopiga sisi hizi hapa. Pengine kuna sehemu fulani tununua kiwanja tukajenga, pengine sehemu ya kiwanja cha kujifunza watoto, hakuna hilo swala. Sasa zile katika faini wanazopiga je, zina muono gani zaidi? Na kuuliza mwandishi wa habari, sababu kuna siku unaweza ukakaa nao lazima ukawahoji.
Mwenyewe najiuliza.
Eh?
Mwenyewe najiuliza hivyo.
Je, kuna siku mshawahi kuhoji swala hilo?
Sana.
Eh?
Ipo ndani ya mamlaka hilo.
Sasa usifanye kama uko madalali wa nyumba uswahilini isiyokuwa na mipangilio. Sababu dalali wa nyumba uswahilini atakusifia zaidi sana chumba. Atazungumzia kile chumba jinsi kilivyo kila kitu, lakini chooni hakupeleki. Lakini mwisho ushapanga vyombo vyako mle ndani, unataka uende chooni kuta choo kimejaa.
Bada hatimaye klabu ya Simba imeweza kupigwa faini ya milioni 15 baada ya mashabiki wake kufanya kosa la kutupa vyupa uwanjani kumtupia yule mwamuzi line 2. Bana, hiyo ndio ilipelekea faini ya shilingi milioni 15. Kwa upande wako mzee Habibu, una lipi la kusema?
Ndio swala nazungumza mimi kitu gani? Hivi vilabu vinatakiwa kuna wakati wakae, sababu vilabu ndio wadai wa kuwekea jeuri TFF pale ikae. Sasa kama viongozi hawa vilabu vyote watakiwa wakae sehemu moja, kuna siku waulize hizi faini mnatupiga sisi zinafanya kazi gani? Si unaelewa hapo? Hizi faini tunazopigwa sisi zinafanya kazi gani? Sababu hizi faini takiwa wazipige, lakini ukitazama muono wake kitu kinachofanyika hakuna. Zaidi wapata manufaa wao kuwasomesha watoto zao shule na kujengea majumba. Sababu zile wanakaa wakikaa hapa shapiga faini kama mechi 3 4, watakaa miezi mitatu wanagawana. Sababu ukitizama mpaka leo hizi faini watokeo za kupiga TFF, tukiwauliza akaunti wanazopeleka zile hamna hata mmoja atatueleza.
Mzee.
Eh?
Kweli?
Hamna hata siku moja tutueleza zile faini wanazopiga TFF wanapeleka wapi, zinafanya kazi gani, hakuna. Na zikija pengine mechi za kimataifa hapa timu zetu za taifa, serikali ndio inaamua kutoa hela timu zetu kuzigharamia. Pengine japo amue siku moja kusema bwana, hii timu ya taifa serikali hela msitoe bwana, ngoja tugharamie sisi. Kuna siku washawahi kufanya swala kama hilo. Kwa hiyo hizi faini tunazopiga kwa vilabu tugharamie sisi.
Kwa tuseme pesa inaenda wapi?
Ndio tuulize sisi kati yangu mimi na wewe, na kuna siku ukikutana nao waulize hata wewe mwandishi wa habari, sababu mnakuwa nao na mnaongea nao. Sababu bila nyinyi wale watu hawajulikani. Na bila sisi wale maswala hawezi wakazungumza kitu. Sisi ndio watu wa kuizungumzia maoni na kuwachambua wale jinsi walivyo. Lakini hizi faini walizopiga TFF kuna siku japo wakafanyia kazi fulani tukaiona sisi wa Tanzania. Mimi hapo ndio sasa najiuliza sana mimi mwenyewe hapa kujiuliza bwana Habibu.
Kuna mchongo unaendelea bwana.
Ndio hapo swali ninashinda mimi kuelewa. Hizi hela zinafanyika katika kazi gani? Sababu mafaini wanaipiga wao nyingi.
Bana, klabu ya Yanga imeweza kufuzu kwenda hatua ya nusu fainali kombe la Muungano pale visiwani Zanzibar. Matarajio ambayo wanatarajiwa na Yanga kukutana na Azam akishinda mchezo wake siku ya leo. So far Simba akishinda ataenda nusu fainali kucheza na mshindi kati ya Singida Black Stars. Fainali kuna uwezekano mkubwa sana wa kukutana Simba dhidi ya Yanga endapo atashinda dhidi ya Azam nusu fainali. Kwa upande wako fainali hiyo ya tarehe 29 ikitokea Yanga anacheza na Simba, unaiona ni fainali ya aina gani iwapo tarehe 3 tena kutakuwa na dabi ya Kariakoo?
Ni moja ya michezo, sababu ukishajiunga katika michezo ni swala lipo na uongozi wetu wanajua kitu tunachokwenda kule, japo tunaenda kule kufanya mazoezi na vile vile tupo katika kuonesha juhudi ya nchi yetu, kama kuna mechi fulani ipo kule ya kuhusu swala fulani ya nchi. Sasa kama kule lipo Simba tutacheza lini? Simba watacheza leo kesho?
Leo
Leo. Wanacheza na nani hawa?
wanacheza na
Mafunzo itakuwa mechi moja nzuri sana, sababu mafunzo wataka kuonesha chao walichokijifunza ndani ya kocha wao, na Simba atakuonesha katika kocha wao huyu mwanajeshi, sababu mimi namuita huyu mwanajeshi sababu ana roho moja ya ukatili sana. Huyu kocha wa Simba na ukatili mmoja, mimi namuita kama ni mwanajeshi. Na vile vile katika cheo chake anaweza nikampa kopo, sababu anaweza kuongoza kikosi cha kutufurahisha si wana Simba. Sababu mpira anayechezesha yeye, kuna wakati fulani anaweza kutolea viungo vyako unaitegemea, fakaja kuingiza vitu na mwenyewe ukategemea ukakaa. Kuna siku itakuwa pale kiwanjani washabiki wa Simba tuingia hata japo na kaa pale tunakaa tunakunywa kahawa kwa kutazama ile football. Sababu mpira unaochezea Simba sasa hivi ni mpira mmoja mzuri sana, sio mpira kuwa na matatizo ukapiga teke sehemu au kitu gani. Unakaa shingo ndio unapata shida kama feni kwa kutazama zile pasi zinavyopigwa.
Bana, unaiona Simba ikitoa ubingwa tarehe 29 na tarehe 3 kuweza kushinda kuchukua alama 3 muhimu.
Kwa wapi Zanzibar huko? Kwa Zanzibar sio, sina shaka na sina wasiwasi. Tutatazama mechi nitacheza alafu nitakupa taswira mechi inaendeleaje.
Hadi sasa hivi hauna uhakika kumfunga Yanga.
Uhakika ni unao wa kusema nitakutana naye. Sasa huwezi ukazungumzia kitu. Mimi napendaga zaidi sana kwa nitazame mechi gani nacheza kwa tutavyokwenda. Kocha je atapanga wachezaji gani? Sababu huwezi kuzungumzia nikasema kitu fulani nakifanya, alafu jioni nikapangiwa pengine listi wachezaji wa kutaka mwenyewe waone yeye ninavyokuja huko, je kuna watu gani wananifaa au wanifai. Lakini kwangu mimi maoni yangu naomba kocha apange mfupa kama kawaida. Sababu sisi tunaenda vitani. Kama tunakwenda vitani kwa tunastahili sisi ni la tuipate kama tulivyopata Dar es Salaam.